Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Ndiye Muislamu, yani mimi ni Muislamu. Nimetoka msikitini, nimesema leo nitembee kidogo, tuulize ulizwe maswali za Kiislamu kwa sababu mengi hamjui.
Hiyo.
Ungesimama pale dingi,
Mnatuonaga tu tukipita na kanzu hapa, tukienda tukirudi. Sasa swali gani ungetaka kutuuliza saa hii?
ungesimama
Unaweza kusogea nyuma.
Haya, sawa sawa.
Tuchukue vizuri.
Mimi nami kwa majina yangu mimi
Usiogope kurudi nyuma, kuna gari inapita huko.
ungesimama kwa ule
naitwa Thuo Muchoki.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Hivyo.
Haya, sasa swali langu ni hili.
Sasa
Tunasherehekea ama sasa tumejiandaa vizuri sana, hata kuku analalamika, mbuzi, hata ng'ombe
Kuku na mbuzi nalalamika
wanalalamika juu tunaelekea kwa familia Krismasi.
Krismasi. Ehe.
Nataka tu
Eh.
uweze kunifahamisha vizuri hii Christmas ya 20 iko tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Eh. Iko. Ehe. Oh.
Haya, swali ni hili,
ama nimesimama kwa
Ehe.
hebu niambieni
biashara
Ehe.
kwenye kitabu
eh?
Ehe.
alizaliwa siku gani, mwaka gani, ama tuachane na mwaka, mwezi gani na tarehe ngapi?
Kwa tuniwala leo awe usmos
Asante sana.
ati nini?
Wewe unasoma kitabu gani? Unajua vitabu tuko na mbili hapa, tuko na Qurani na Bible ndio hii.
Unasema aje?
Hii tulipewa na Wakristo tu. Na ingine tunanunua kwa duka. Sasa wewe unatumiaga gani?
Haya, mimi tutafanya hivi. Unaona hii mnasema mmepewa na Wakristo, ndio hiyo Biblia.
Ehe. Hiyo, hebu ikague kwanza. Nataka uiangalie kwanza kama ni yenyu.
Sielewi tunasema,
Mimi kwa masomo
najua tu hiyo peke yake.
najua kusoma, lakini siko sawa sana, siko sawa sana.
Iko sawa? Uko sawa sana. Haya.
Subhanallah.
Sasa hebu tuanze sasa. Umeuliza hii Krismasi kwa sababu kuku analia, kondoo analia, ng'ombe analia, anangojea apate kisu. Je, iko sawa ama haiko sawa Krismasi? Si ndio hivyo umeuliza?
Swali langu
Asante sana. Na ungetaka kujua Yesu alizaliwa wakati gani, si ndio?
ndio
Haya, Luka 1:26. Swali lako ni mzuri kabisa. Krismasi na Yesu alizaliwa lini? Soma mwalimu.
Luka 1:26 kwa kuandika.
Ehe.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Ehe. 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 Ehe.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe. Ehe. Ehe.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Ehe. Na utafanya nini? Ehe. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
wa sita
Wa sita. Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
tisa.
Hebu hesabu kuanzia mwezi wa tisa uniambie sasa Yesu amezaliwa lini?
Hiyo ni mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Lakini unaambiwa ya kwamba alizaliwa tarehe 20 na ngapi?
Chini 25 inajua kila mtu.
20, 25. Hiyo 25 una uhakika ni yeye alizaliwa? Haya, Yeremia 52:31. Huo ndio alipatikana tarehe 25 Disemba. Hiyo ndio nasherekeaga kila mwaka. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasherekeaga kabla sijakuwa Muislamu, nilikuwa nasherekeaga hiyo hata mimi. Haya, Yeremia 52:31.
52:31.
Inasemaje?
Hata ikawa katika mwaka 37
Ilikuwa ni mwaka wa 37 AD.
wa kuhamishwa kwake Yehoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ehe. Mwezi wa 12 ni lini?
Disemba hiyo
Disemba. Aendelea.
siku ya 25 ya mwezi,
Eh? Kumbe ni tarehe 20 na ngapi? Ambao unasema Yesu alifanyaje?
5 alizaliwa
Ah, tusikie ni nani alizaliwa.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Akafanya nini? Akafanyaje? Akamtoa wapi? Kumbe tarehe 25 Disemba ni mtu alitolewa wapi?
gerezani.
Kumbe wewe kila mwaka unasherehekea mtu ambaye ametolewa wapi? Ndio hivyo.
Unataka kusema kuku na mabuzi kila juu ya mtu kutolewa gerezani?
Si ndio hiyo ndio nasema.
Sawa.
Ah, no, ni mimi nimesema ama ni kitabu? Si ni kitabu.
Biblia.
Kitabu ndio nimesema. Ilikuwa ni jamaa alitolewa katika gereza. Alikuwa ni kiongozi wa Wayahudi. Alikuwa amechukuliwa mateka akapelekwa kule Iraq, kule za Babylonians. Tarehe 25 akatolewa katika gereza. Unaona? Ndio huyo.
Kwa hivyo sasa hii mambo ya kuchinja mbuzi unachinja bure, kondoo unachinja bure, ng'ombe unachinja bure, lakini ni mtu alitolewa gerezani. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 na Yesu mimba yake ilikuwa mwezi wa 6.
Tumia pesa nyingi Ya shule bana. Sasa ya shule wachana na Krismasi.
Ah, sawa.
Hiyo wachana naye. Hiyo ni wazungu walituletea wakatudanganya, lakini haikuwa ndio naona kwa mfano ukiangalia kanisa wa SDA, kanisa wa SDA hawasherekei Krismasi, ama nasema urongo?
Mimi
Hawasherekei kabisa kwa sababu wanajua si ya kweli. Kwa hivyo hakuna haja usumbue kuku yako bure. Hiyo kuku uza, peleka watoto shule Januari. Na ndio naona ikifika hii Krismasi mnapata shida, gari zinaongezwa bei. Unatoka hapo kama unakaa Busia, unalipa karibu shilingi 10,000 kwenda na kurudi, hasara, mara gari zinaanguka kwa sababu si sikukuu ya Mungu. Ni mtu alitolewa gerezani. Kwa hivyo hiyo pesa ulikuwa unataka kutumia hiyo, wewe kuwekea watoto wako waende walipie shule Januari. Wacha mambo mingi. Lakini ule ambaye anakuongoza hawezi kukuambia ukweli kwa sababu anakuchuna nini?
Hapana.
Kuna kitu anakuchuna.
Kuna kile anakamua.
Kwa hivyo hawezi kukuambia hii kitu si sawa. Haiko swali lingine.
Wacha niseme hivi kwamba hiyo ndio ilikuwa inanisumbua kidogo, lakini ni sasa kuja vizuri.
Naam.
Lakini kuna swali lingine nataka
Uliza tu hata kama tuna ile makosa unaona kama tunafanya makosa tuambie nyinyi bwana mnafanya namna hii. Kwa sababu watu wanatusingizia maneno mengi hata unaona kwa mtandao. Uliza tu.
Bora liwe swali la dini, sio la kisiasa.
Hiyo ni ya dini lakini si ya siasa.
La dini.
Politics.
Mimi mambo na siasa hiyo tuachie wenye nguvu za siasa.
Hiyo hatuongeagi.
Sisi hapa ni kuongea mambo
Kweli kabisa. Ya roho. Ya kujenga imani roho.
ya kujenga imani. Haya, katika hii Biblia tumeongea tu kuhusu huyu Yesu. Nyinyi kama Waislamu mnamtambua aje ama
Yes. Swali lako mzuri sana. Swali lako ni sawa kabisa. Unasema hii katika Biblia mnamjua Yesu na nyinyi Waislamu mnamtambua Yesu aje? Je, kama Waislamu wanamtambua Yesu? Waislamu wanamtambua Yesu. Leta Korani hapa. Tunamtambua na tunamjua baka mama
Babu yake.
babu yake, baka baba ya Mariamu, wote iko katika kitabu yetu. Si hata hatumjui, sikia vile tunamjua. Sikia Korani vile inasema.
Kuanzia 45 mwalimu wangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kwetu tunamuita Isa. Isa. Unasikia Waislamu wakisema Isa. Na sisi Waislamu wengi ukiangalia tunaitwa majina ya manabii. Unasikia mtu anaitwa Ibrahimu, mwingine anaitwa Musa, mwingine anaitwa Isa, mwingine anaitwa Hassan, mwingine anaitwa Muhammad, mwingine anaitwa Suleiman mtoto wa Daudi, mwingine anaitwa Daudi, Unaona?
Kweli.
Mwingine anaitwa Yusufu, Namna hiyo,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye
Nataka usikize hiyo maneno kwa utaratibu sana vile inasema.
kurehemu. Kumbukeni aliposema malaika.
Umeshaiona Korani? Ndio hii sasa. Hii imeandikwa na Kiarabu original language na hii ni Kiswahili. Unaweza kuona Kiarabu, Kizungu, Kiarabu, Kijerumani, Kiarabu, Kifaransa, Kiarabu, Kibritish, Kiarabu, Kikikuyu, Kiarabu, kilugha yoyote duniani iko. Sawa?
Kumbukeni aliposema malaika, Mariamu,
Unajua Mariamu nani alimzaa Yesu? Haya, sikia.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Unasikia Mariamu anaambiwa atazaa mtoto kwa kutamkwa tu maneno tu na malaika. Yaani maneno kutoka kwa Mungu. Anazaa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Isikia, jina lake anaitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Hiyo ndio jina yake original, sio hii majina tunatumiaga, kwa sababu jina Yesu ni Kiswahili, ama sio hivyo?
Ni Kiswahili.
Jina Jesus ni Kizungu.
Yes.
Wafaransa wanamuita Jezi. Jina original yake ni gani? Ile mama yake alimuita na lugha yao. Ndio naona anaitwa Isa bin Mariam, ndio jina lake original kabisa. Unaona? Haya, maliza.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Sikia vile Korani inamuweka yeye cheo chake, mwenye heshima hapa duniani na ahera, kwa Mungu.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na ni katika wale manabii wako mbele kabisa, usikia vile amepewa heshima.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Unasikia? Sasa hapa kuna tofauti kidogo between Biblia na Korani. Biblia inasema Yesu alianza miujiza akiwa na miaka 10 na ngapi?
Miwili.
Na miwili. Lakini tunaambiwa na Korani ya kwamba Yesu akiwa mdogo amezaliwa siku hiyo hiyo na akaongea. Ndio Korani inasema. Miujiza hiyo. Ataongea na watu katika utotoni mwake na katika utu uzima wake. Unasikia? Alizaliwa na akaongea kwa sababu alipomzaa Mariamu alimchukua huyu Yesu akaenda naye kwa watu yake, amebeba mtoto. Watu wake wakamuuliza, wewe dada wa Haruni, kwa nini unakuja na mtoto hapa na tunajua wazazi wako ni watu wazuri, hakuna uzinifu, hakuna nini? Malaika akamwambia tena mara ya pili, hii kwenyu hakuna. Akamwambia, ongea na mtoto, waambie hawa watu wanakuuliza waongee na mtoto. Ndio Yesu akaongea. Nitakuonyesha maneno yake hapo sasa hivi.
Na atakuwa katika watu wema kabisa.
Ehe.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakunigusa?
Mariamu akasema, Mola wangu. Unasikia vile Mariamu anasema? Ehe.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Ehe. Ehe.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Ehe.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili,
Alifundishwa akiwa mdogo elimu ya Torati na Injili. Ehe.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na akawa ni nabii kwa wana wa Israeli. Nafikiri hapo umenifahamu vizuri.
Vizuri sana.
Umenifahamu vizuri kabisa.
Vizuri sana.
Ehe, hiyo tumemaliza.
Hiyo
Ah, leta hiyo ingine. Leta ile mzito. Mbona tuulize ile mzito?
nitakoma hapo juu wenzangu ni wengi hapa, lakini
Na nani mwingine ako na swali? Swali yako ni gani? Unaitwa nani kwanza? Patrick nani? Mogo. Bwana ate. Nani nitakuwa Hassan Kariuki? Mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi sitaki Kariuki. Tumetoka msikitini mkuje mtuulize maswali. Kwa sababu hamtuonagi, hampatagi chance ya kuuliza swali. Kwa hivyo uliza zile swali ngumu kabisa. Unasemaga hawa Waislamu nikikutana nao nitawauliza tu. Na usiogope. Usiogope kutuuliza maswali. Tuulize, tunaona tumetoka msikitini. Kwa sababu mnaambia Waislamu sijui wanakamua maiti, Waislamu sijui wanaomba majini, Waislamu sijui wanaua watu. Hiyo maswali ndio nataka mulete hapa saa hii. Kwa sababu tuko hapa. Wala tunaomba Muhammad, maneno ya yani porojo na urongo. Sasa nataka leo muulize hayo maswali yote.
Swali yangu ni moja moja tu, kwa sababu inasemekana Yesu ndiye njia.
Sasa swali yako ni gani?
Muislamu anakubali kujuaga Yesu ndiye njia.
Sasa bwana unaenda mbali.
Usiondoke.
Sasa wewe unauliza swali tena unatoroka.
Subhanallah. Si usonge karibu.
Simama hapa, usiogope kuja hapa.
Modo mogima.
Sisi ni wanaume, ikara hau. Ndio uretigera.
Alafu
Nĩ ciũria. Akorwo kwenda kũũria kĩũria gĩothe gĩkonainie na Ũithĩramu, maũndũ marĩa mwĩragwo Aithĩramu mekaga na matiĩkaga rĩngĩ nĩ maũndũ ma maheni, ũrie kĩũria gĩothe ũrenda. Kũũria any question ũrenda kũũria gĩkonainie na Ũithĩramu. Waigua?
So damn.
Waigua? Kumbe nĩwona nĩ amenya tũmaũndũ. Wana amenya tũmaũndũ. Auga nĩ Mũithĩramu ũtarĩ na husda. Haya, una atũrauga Jesu nĩwe kĩ?
Niwe njia, ndiye njia, inasemekanaga yeye ndiye njia.
Unasema? Ehe.
Waislamu wanakubali hiyo maneno ya Yesu ndiye njia ya watu.
Yesu tunamkubali kwa sababu ni Muislamu mwenzetu. Yesu ni Muislamu mwenzetu.
Nauliza kama mnakubali kama yeye ndiye njia kweli.
Hii ndio njia ya kwenda wapi?
Tunakubali yeye ni njia kwa wana wa Israeli, ndio Biblia inasema.
Wanasema wana watu wote.
Hebu Biblia tunaijua, Biblia unajua? Kama hujui usomaji.
Somaga tu.
Sasa kama unasoma kidogo, ndio unaona hii ndio shida. Ndio unasoma unangojea kusomewa na mchungaji, wewe hutaki kusoma. Ndio unaona mambo mengi na kusumbua. Ndathomaga asomagi kitabu sasa hata haelewi.
Mimi nauliza hiyo.
Kikujo.
Lakini nauliza hiyo.
Tusome, wewe tusome hiyo maneno umesema. Si ndio hiyo? Wewe nikusakusaidia ndio hii. 14:9. Ana swali.
Acha kwanza tumalize.
Dakika moja tu. 1 minute. 14:6 Yohana inasema mimi ndimi njia, uzima na kweli. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ama sio hivyo inasema? Hebu soma.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya maneno alikuwa anaambia watu gani?
Muktadha wa dondoo.
Ni watu wote wa dunia.
Watu wote wa dunia. Unaonaje tumuulize? Unaonaje tuulize Yesu? Sababu Yesu ndio anafaa kujibu hiyo swali. Yesu ndio anafaa kujibu hiyo swali. Unaonaje tumuulize yeye? Tumuulize tu hapa kwa vitabu tu. Luka 19:10.
19:10 nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu
Mwana wa Adamu tunajua ni Yesu.
Anatajwa sana sana, alikuwa anasema mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, ehe.
Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kumbe huyu Yesu alikuja na kutafuta kile kilichofanyaje? Kilichopotea. Hicho kilichopotea ni gani? Nini? Wewe umepotea? Wewe umepotea? Wewe hujapotea. Na mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje? Hebu tusikie hiyo kilichokuwa kimepotea ni gani? 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasemaje? Sikutumwa. Ehe. Ala? Imekuwaje tena? Mimi ni msapere, wewe ni msapere. Na hapa mimi Biblia inaniambia Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani? Wewe ni Mwisraeli na mimi ni Mwisraeli. Kumbe kwa Yesu wewe
Hakuhusu.
ufalme wa Yesu wewe huko ule wa siku ya mwisho, siku ya kiyama. Umeahidiwa. Wacha nione kama umeahidiwa. Namuuliza Yesu tena, je, mimi na wewe tuko hapo katika hiyo ufalme? 19:27 Mathayo.
Inasema mwalimu wangu. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote kwa tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlinifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Katika ulimwengu mpya siku ya mwisho.
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Kumbe Yesu siku ya mwisho anadili na kabila 10 na ngapi? Wewe uko wapi? Unaona sasa?
Basi amekupigia.
Umeona sasa?
Pengine mmesoma hii Biblia sana. Huyu Yesu
Wapi yule alikuwa anasema wewe yule jamaa alikuwa na jacket. Ameenda?
katika wakati alikuwa alishafanikiwa kuwa na familia.
Yesu atakuja na taoa. Hata Biblia yangu inasema hivyo, atakuja na taoa. Kama hujaisoma na hiyo na mchungaji. Mwalimu atakusomea.
Ndio
Sio mambo mengi ya msome yangu. Sisi kwa Waislamu tunajua Yesu atarudi duniani na atakaa hapa duniani na ataoa na atakufa kifo cha halali, sio ile ya kuambiwa atapigwa misumari, na atazikwa na atafufuliwa na manabii wengine wakifufuliwa siku ya mwisho. Yesu inasema ataoa. Hebu kwanza tusome Biblia. Sikia Biblia vile inasema, sio mimi nasema. Nafikiri kitabu yenu pia Biblia msomaji. Kama mngekuwa mnasoma, mngekuwa mnajua mengi. Najua nyinyi mnasemaga mimi siwezi kusoma, hii ni ya Waislamu, si ni ya... Hakuna kitabu cha mtu. Hii vitabu ni ya watu wote.
ya watu
Hata angalia kama Wakristo wa SDA wana Korani karibu wote. Wanasoma, wanafanya research kwa kila kitabu. Ndio unaona wazungu ni wametushinda mbali sana. Mzungu ukimwambia kitu ni mbaya, anasema. Ndio unaona Europe saa hii. Europe wanasemekana baada ya miaka mingine 20 nchi ya France president atakuwa Muislamu. Watu Europe wameingia katika dini ya Uislamu sana. Unajua Uislamu ulipigwa vita, nao wazungu wakaona wacha tusome hii dini tujue kama ni ukweli. Kuja kusoma wakaona hapana. Hii dini hakuna, hii ndio ile dini tulikuwa tunatafuta. Ndio naona inasemekana Islam is growing 354% katika Europe na America. Hebu sikia maneno hapo ya Yesu kama ataoa ama ataoa. 21:9, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana.
21:9 mwalimu wangu. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho. Haya akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Semaje? Mwanakondoo ni nani?
kana ni
Yesu mwanakondoo. Na hapa Biblia inasema mke, imeandikwa ama haijaandikwa? Nataka uangalie nani anajua kusoma. Hebu soma 9 hapo. 9, soma hapo 9. Anzia 9 hapo inasemaje?
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Kumbe kuna bibi harusi, mke wa mwana nani? Na mwana kondoo kwa mujibu wa Biblia ni nani?
Kumbe Yesu akirudi siku ya mwisho atafanyaje?
Taonyeshwa bibi harusi.
Atafanyaje?
Sawa.
19:7. Rudi nyuma sasa. Imeandikwa mara mbili, 19:7. Ufunuo.
Kwa hivyo Yesu atakuwa na mke.
Atakuwa naye.
19.
7, anzia 7.
Tufurahie,
Aha. Na tufurahie kwa sababu ya nini?
tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja, na mke wake amejiweka tayari.
Aha. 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 Na mke wake? Mke iko tayari. Akija tu ni kuoa tu. Hakuna swali lingine.
Swali yangu hapo,
Ah, swali yangu ya leta swali sasa.
je, huyo mwanamke ni nani?
Umeshapata swali.
Huyo mwanamke hatujaambiwa ni nani, lakini yuko tayari. Ako tayari.
Na kama hatakuwepo?
Atakosaje kuweko na ni kitu kimetabiriwa? Hawezi kosa kuwepo.
Sasa umeona Yesu ataoa.
Eh?
Lakini hii ni kutabiriwa. Sisi mimi sijui kama ataoa.
Utabiri ni wa nani? Ufunuo wa Yohana ni wa nani? Ulipewa nani?
Yes.
Akapea Yohana wa Zebedayo. Yohana wa Zebedayo. Si ndio? Utabiri ni wake tu. Yale itakayotokea mwisho.
Ni maneno yake.
Maneno yake mwenyewe. Kuna swali zaidi hapo? Umeona sasa?
Kuanzia mahali hapo.
Ruben.
Swali langu ni je, mimi ni msomi wa Biblia. Ni vizuri ya kwamba vile mnachambua Biblia ni vizuri, hata ikiwa mnachambua kwa vitengo vitengo. Ikiwa ni vizuri jambo unaposema, unasoma jambo unaliendeleza mpaka mahali kwa, lakini hoja sio hiyo. Katika Biblia ukoo wa mtu yeyote ambaye ametajwa katika Biblia, utaje Isaka, utaje Suleimani, wataje wakina Yeremia, manabii wale wote, wataje akina Yona, akina wale wote ambao wamekuwa katika Biblia. Kila mtu ukoo wake umerejelewa, inajulikana fulani alianzia wapi na wapi na Muhammad ni nani?
Muhammad. Tuanzie hapo. Muhammad ni nani?
Ni nani?
Haya, leta Korani. Leta Korani. Haya, Korani 48 30 na 29. Muhammad ni nani? Ngoja nianze na kitabu changu. Tumueleze kwanza. Sawa. Soma mwalimu.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mungu. Muhammad alitumwa kuja kufanya nini na alitumwa wapi? Malengo lake Mwenyezi Mungu kumleta duniani, amekuja kumleta afanye nini?
Alitoka wapi?
Au alitoka wapi? Muhammad amezaliwa katika mwaka mji wa Maka katika mwaka wa 571 akizaliwa na mama yake alikuwa anaitwa Amina binti Wahab na baba yake alikuwa anaitwa Abdullah.
Okay.
Hiyo ndio sasa ndio nakwambia wazazi wake. Amezaliwa Maka na amepewa unabii akiwa na miaka 40.
Na kwa vile maneno yote ya Biblia na ya Qurani huwa yote isipokuwa jina moja tu
Muhammad hata kwa kitabu yenu ametabiriwa, kwa Biblia yenu ametabiriwa, lakini hamsomeagu.
anaitwa nani?
Hakuna nabii ametabiriwa kwa jina. Hata Yesu alipotabiriwa katika Old Testament hakupeana jina lake, haikupeana jina lake.
Hakuna nabii ambaye hayuko na maelezo yake yote katika Biblia. Kwa mfano, ukianza na mtu kama Musa. Musa alikuwa tuseme alikuwa mtume. Sababu alitumwa, haya, kutoka pale enda kwa Yoshua. Kila mtu ametumwa.
Utabiri.
Siongei kuhusu utabiri.
Nasema mtabiri.
Tunazungumzia kuhusu, kwa sababu kwenye Biblia si lazima atabiriwe kwenye Biblia ndio aje kwenye Qur'an.
Nasema, sisemi. Ninasema maelezo ya kila nabii yako wazi.
Tunazungumzia sasa hivi tunazungumzia Muhammad.
Na tofauti ni moja ya Uislamu na Ukristo, ya kwamba Waislamu wanaamini ya kwamba Yesu ni mtume sababu alitumwa kutoka kwa Mungu na akadhihirishwa ya kwamba, yani akajidhihirisha yeye mwenyewe Yesu mwenyewe akasema yeye ametoka kwa Mungu na yale ambayo Baba anafanya ndiyo ambayo mimi ninafanya. Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe akasema ametoka kwa Baba ambaye ametoka Mungu, na alipokiri na kuambia watu ya kwamba ametoka kwa Mungu, Wakasema ikiwa huyu mtume ametoka kwa Mungu, basi ni mwana wa Mungu. Na ndipo katika kitabu cha Yohana, First John, Yohana wa kwanza
Usiandikie mahali wakati
3:16.
1:1, mahali ambapo inasema alikuwa kwa Mungu,
umekosea.
Andiko inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
alikuwa ndiye Mungu, si
Na
Wacha nimesha
ndio?
hayuko kwenye First John.
Yako wapi?
iko katika Yohana wa kwanza.
Hayuko kwenye First John.
Ni Yohana wa kwanza, yote ni Yohana, yote ni Yohana.
Soma hiyo.
Ya, sio Yohana yote. Huwezi kusema First John na Yohana.
Kuna Yohana ile ya kwanza na kuna First John na Second John.
Hii ni Injili.
Na huyu Yesu no, hili neno akafanyika kuwa nini?
Ngoja kidogo, wacha tumalize hii kwanza. Wacha tusome hii kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Endelea,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
endelea.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Nataka tufike mpaka wapi?
Nataka tuelewe mpaka mahali sasa hilo neno lilielezwa ni nani? Huyu neno ni nani? Hapo ndipo nataka
14.
Twende 14.
14.
Enda 14.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu nasi tukauona utukufu.
Mbona umeenda?
Nani huyo?
No, mbona umeenda? Tujamaliza.
Nani sasa?
Sasa umesoma tu na umetoroka. Sasa ngoja kidogo.
Acha nimalize.
Ngoja, iendagi hivyo.
Acha nimalize.
Iendagi hivyo.
Okay.
Huwezi ongea peke yako na ujijibu mwenyewe tena ukimbie.
Sawa.
Ngoja kidogo.
Haya ni maoni.
Tuulizane kwanza, tuulizane kwanza.
Sawa.
Neno kwanza ni nani? Neno.
Neno alikuwa kwa Mungu.
Neno ni nani?
Neno ni Mungu.
Nauliza swali. Neno ni Mungu. Hapo tumeenda sawa sawa. Na Yesu alitoa hii neno kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kumbe neno ambaye Yesu anaongea linatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo yale maneno yote yanatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo wewe huwezi kusema Yesu ni Mungu?
Okay, Yesu kulingana na hayo maneno, si umeelezwa ni Mungu.
Anaweza kuwa Mungu? Ndio mimi nauliza hivi. Ndio nakuuliza, nauliza hivi, alifanyika kuwa mwili.
Alifanyika kuwa mwili na akakaa nasi.
Yeye ni Mungu ama ni neno?
Na akakaa na hili neno ni nani?
Neno likutoka kwa Mungu.
Alikuwa Mungu. Ni kweli?
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Yes.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Nimuulize Yesu.
Okay.
Wacha jibu yeye mwenyewe.
Na sasa
Usimjibie. Wacha usimjibie.
okay, in short.
Tuwe fair, tuwe fair.
Usimjibie.
Okay, acha tu nitoe maoni.
Usitoroke, usitoroke, usitoroke.
Sitoroki.
Ndio nasema hivi, umesema hivi, wewe umesema Yesu ni Mungu. Yesu mwenyewe ako na mdomo ya kuweza kujibu hiyo swali. Kwa hivyo si lazima wewe umjibie wewe.
Si mseme wewe.
Wacha nimuulize Yesu kama mwenyewe ni Mungu, aseme ni Mungu ama si Mungu. Ama si ndio hivyo? Mambo rahisi tu. Yohana 20:17. Msikize sasa Yesu.
Mambo mepesi tu.
Mepesi sana. Mambo ni mepesi sana. Kama kunywa chai.
20:17.
Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Huo ni Yesu anajibu. Sasa ile swali unasema ndio usikie vile anajibu ule mama.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Unasinishike mimi. Ndio. Naenda? Yesu anasema napaa kwenda kwa baba yangu, na huo baba yangu ndio baba yenu.
Very good.
Tuko sawa kabisa.
kwa Mungu wangu
Kwa Mungu wa nani?
Wake.
Kumbe Yesu ako na nani?
Mungu wake.
naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu we. Kwa hivyo mimi na Yesu na wewe, Mungu wetu ni ngapi? Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa nani?
Okay, Yesu, wacha nikwambie.
Wewe niambie tu.
Kulingana na muktadha wa maneno yale ambayo sikatai.
Tunataka maneno hapa.
Unaweza sema neno limaanisha jambo tofauti kulingana na muktadha wa yale maneno
Kwa
Hapa
yanaongea.
hivyo Yesu amekosea.
imesemaje hapa?
Sawa?
Nataka niambie Yesu amesema mimi naenda kwa Mungu wangu.
Hajakosea. Hajakosea.
Naenda kwa Mungu wangu na huo Mungu wangu ndio Mungu wenu. Yesu hiyo maneno amesema ni ya kweli ama ni ya urongo?
Na haya maneno ya Yohana ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Yote ni ya ukweli.
Basi.
Sasa niambie.
Sasa lakini inategemea Yesu alikuwa anasema hayo maneno ili kuwakaribisha hawa wanadamu wasione ya kwamba maneno
Nataka unidhibiti. Mimi nataka uniambie hivi. Hiyo ni maneno yako.
Yameandikwa wapi?
Hiyo ni maneno yako.
haya, ngoja ni sawa, ndio
Hiyo naongea.
Kukaribishwa imeandikwa wapi?
mimi nakuamini sawa, ili hawa watu wasione ya kwamba huyu Mungu ambaye Yesu anasema ni Baba ni wa Yesu peke yake, lakini anataka
Imeandikwa wapi?
Hiyo maneno naongea ni yako ya kuongeza.
kuwadhibitishia, ngoja,
Hiyo ni
Imeandikwa wapi?
anataka kuwadhibitishia ya
Sio ile imeandikwa kwa kitabu.
opinion yake.
kwamba huyu Mungu ambaye nawaambia kuhusu pia ni wenu, sio wangu tu, ni wenu pia.
Hiyo ni maneno yako.
Imeandikwa wapi bro?
Imeandikwa wapi hiyo unasema?
Maneno mapesa.
Kama ni kuhusu Yesu, soma hivi, soma Isaia 9:6.
Ngoja kidogo. Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu. Taratibu.
Wacha tumsaidie kidogo. Wacha tumsaidie kidogo. Nataka hivi.
Sijakosea.
Shida. Najua
Yes. Ni mtume ambaye ametumwa kutoka kwa Mungu.
oh, sasa unasikia anarudi tena kwa mtume. Sasa amekuwa mtume.
Na pia ngoja, na pia ni Mungu.
Sasa naomba hivi, naomba hivi.
Zaidi ya kutumwa, ana ule uungu ndani yake.
Naomba hivi, naomba hivi.
Sasa hawa wamegundua pahali umekwamishwa. Hawa unasema unakimbia tu.
Sikia, sikia. Ngoja kidogo. Juu unasema Yesu ni Mungu. Mungu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kulingana na Yohana 1, Yesu ni Mungu.
Nauliza hivi. Juu unasema Yesu ni Mungu. Mungu anaweza omba Mungu mwingine?
Okay, unajua yeye ametumwa kuja kuthibitisha huyu Mungu ambaye alikuwa na ndio yeye alifanyika kuwa
Ndio mimi nauliza hivi. Ngoja kidogo. Wewe unajua yale maneno unaeleza.
Hii ni Biblia umebeba.
mwili.
Ngoja kidogo.
Na hii ni Biblia.
Chukua uangalie.
Fanya hivi, soma Isaya 9:6.
Mchukue. Wewe unataka hiyo. Kwa hivyo tuachane na huyu kwanza.
Ngoja kwanza asome.
Nisaidie. Okay.
Oh, unaweza kumsaidia?
Asikize venye anasema ako haki, lakini soma tu.
Acha tumalize na huyu kwanza. Acha tumalize na acha tumalize na acha
Hebu nisomee hapo nisikie.
Soma hapo.
Hebu nisomee hapo
tumalize na huyu.
Haya, soma hiyo 9:9.
kwanza. Hebu nisomee hiyo Isaia 9.
Unasema ukae hapo kwanza.
Wewe sasa.
Hakuna shida.
Nisomee hiyo kwanza.
Soma Isaya 9.
Acha tumalize na huyu kidume kwanza. Twende kwa hatua.
Isaya 9:6.
Tuache kurukaruka.
6. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ndio hiyo anataka. Tumepewa mtoto mwanaume.
Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Dakika. Moja, mbili.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza.
Tulia sasa.
Baba, tulia. Mimi nauliza.
Kwa hivyo kumbe Yesu pia ni Mungu.
Tuongee na moja, tuongee na moja, tuongee na moja, tuongee na moja.
Kwa hivyo anaitwa Mungu mwenye nguvu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mungu.
Taratibu kuja, ngoja kidogo, taratibu, taratibu mjomba.
Kumbe ni Mungu.
Angalia, usitoroke. Unaona ametoa andiko.
Sijaenda mahali, niko hapa mimi.
Sasa ngoja kidogo, ngoja
Maliza na huyu kwanza, maliza na huyu,
Wewe naenda, niko hapa.
kidogo, ngoja kidogo.
maliza na huyu.
Mwenye kutoa andiko, ngoja kidogo. No, nauliza, hakuna, unadanganya.
Isaia ninaambia natabiri kuhusu Yesu.
Malizeni na huyu mwalimu wangu, maliza na huyu kwanza.
Kwa Mungu Baba angekuja azaliwe.
Unadanganya watu kivipi? Ngoja kidogo, taratibu, taratibu. Twende taratibu. Watu wanataka taratibu.
Achana huyu kwanza, mimi acha niondoke nirudi ngazi.
Ngoja kidogo. Nauliza hivi. Katika ngoja kidogo.
Nipeane tu maoni yangu hapa.
Andiko hiyo umeelewa andiko?
Hili sio swali bali ni maoni.
Andiko inasema hivi. Nataka turudi nyuma pole pole. Pole pole tu kama watu wazuri, wanaelewana mambo mazuri. Kwa maana hebu soma andiko mwanzo. Hiyo 9:9. Anza hapo mwanzo.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Sikia language. Language imetumika pale. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
sio tazaliwa.
Alizaliwa, amezaliwa, atazaliwa. Hiyo maneno ni present, future ama ni gani?
Ni kwa sababu moja. Kwa sababu moja. Kabla hajaumbwa alikuwako mbeleni.
Sijakuuliza hiyo. Wewe unaruka ruka.
Sikiza.
Tumalize hii kwanza. Hii ndio tunataka tumalize.
Haya maneno kusema mtoto amezaliwa, amezaliwa ya wakati gani?
Usirukaruke, maliza hii maneno hiyo. Wewe ndio umetoa, wewe ndio umetoa.
Amezaliwa.
Amezaliwa wakati gani?
Sasa hivi.
Tayari ubado
Bado hajazaliwa, lakini
amezaliwa.
No, wewe no, kidogo kidogo.
ngoja kwanza, nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza.
Huo ni wakati timilifu.
Tulienda shule na tulisoma hizi mambo ya present tense, future tense na past tense, sawa?
Nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. One, sikiza.
Hii inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Sikiza. Kwa sababu amezaliwa.
Wakati gani?
Kwa sababu amezaliwa.
Wakati gani?
Ukisoma Biblia inakuambia hivi.
Nauliza, jibu tu swali.
Sio acha
Kabla,
Simple.
mahubiri, tunazungumzia aya
sikiza kwanza. Kabla hajakuja duniani alikuwako.
hii, aya hii, hii aya
Sijakuuliza hiyo.
Si ndio hii?
Sijakuuliza hiyo.
Maana kwa ajili yetu amezaliwa.
Ngoja kidogo tani.
tayari bado
Bado hajazaliwa, lakini ndani amezaliwa.
Wewe una habari.
Maana alikuwako mbeleni.
Sasa
hata watoto wadogo watakushinda.
hawa watakushinda hawa shule.
Hawa watoto wadogo
Hawa shule kumuuliza swali.
Haya, sema saa hizi amezaliwa.
watakuchekelea.
Ngoja kidogo.
Sema amezaliwa, ni sawa.
Ngoja kidogo.
Sema amezaliwa, tuendelee.
Taratibu. Amezaliwa, sawa? Mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa. Twende.
Oh, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwanza huyu mtoto hatujaambiwa ni nani. Ni kweli longo? Ama kuna jina imeandikwa hapo? Ni nani?
Mungu mwenye nguvu.
Haya, naomba andiko yoyote tu. Yesu alikuwa Mungu mwenye nguvu.
Andiko
Ili andiko litimie, unitolee andiko Yesu ni Mungu mwenye nguvu, ndio andiko litimie.
sikiza. Sikiza kwanza. Andiko lilitimia kwa sababu gani?
Wapi?
Sisi ndiso tutakayemuita.
Andiko gani?
Yeye hatatuita.
Andiko gani?
Kwa andiko gani?
Sikiza kwanza.
Unajua unaongea tu maneno tu, una andiko.
Hatutaki.
Atasoma Soma Mark.
Ah, bana, hatuwezi kurudi kwa Marko.
Soma Mark.
Hatujamaliza hapa.
Soma Mark. Ngoja kwanza.
Haturukaruki.
We want to support that.
No, no, you cannot support something ambayo unadanganya watu.
We want to support the scripture.
No, kidogo kidogo kidogo.
Tuna support scripture kwanza.
Ah, ngoja kidogo kidogo. Mjomba, mjomba. Unajua sasa shida yako unatoa andiko
Mchungaji amekupigia nini?
Ngoja, ngoja kiasi. Ngoja kiasi.
Mwambie mchungaji kwanza asubiri kwanza.
Sisikiza.
ngoja kidogo.
Mtoto.
Hapa mpaka tumalize hapa.
Sawa.
Ngoja kidogo. Mjomba, ngoja kidogo. Kidogo sitakuelewa.
Nataka unisikize. Kuna kitu inaitwa present, past, sawa.
Sitakuelewa. Ngoja kidogo.
Lakini nabii Mungu akiongea, Mungu anajua na uko itakavyokuwa.
Hapa amezaliwa au bado?
Ngoja kwanza. Ndio maana inasema amezaliwa,
Wakati wa nani?
Tayari bado.
lakini bado hajazaliwa.
Kumbe huyu mtoto wewe, sasa wewe kwa nini unapinga vitabu?
Kwa sababu gani? Sababu moja, kabla hajakuwako alikuwako.
Kwa nini unapinga vitabu?
Mambo ya kuwepo ni jambo lingine. Hapa amezaliwa.
Si nimekwambia ungoje?
Ah, hebu ngoja kidogo.
Nimekwambia ungoje.
Ngoja kidogo.
Ni wakati gani?
Ndio maana kweli kabisa, ndio maana nakwambia sawa,
Ndio umetoa. Tulia sasa basi. Si umetoa basi tulia. Twende taratibu. Ndio nakwambia twende taratibu. Si tulie basi. Sasa wewe una nini pressure ya
Acha pressure.
hakuna pressure,
nini? Pressure ya mambo ya Mungu ya nini? Ya nini? Na nini tunaona tunacheka.
hakuna pressure.
Haya, soma hiyo ametoa.
11 8:58
8:58.
Yohana 8:58.
8:58, sawa.
Alafu usome.
Yohana 8:58.
Ah, ngoja kidogo. Hebu tuelewane.
Yohana 8:58 haipo.
Ngoja kidogo. Tunaenda swali moja tunamaliza tuende kwa ingine, si ndio?
8:58 iko kwenye kitabu gani?
Tumalize hii moja kwanza, si ndio?
Haiko.
Haya,
Haya,
Mimi sioni, haiko kwenye kitabu.
7 8 8:58 Yohana.
8:58 haijafika.
8.
John 8:58.
Haya.
Sikiliza kwa makini. Sogea mbele.
Sema tu, sema.
Inasema Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Haya.
Kwa sababu moja, wakati huo Isaia anatabiri mtoto amezaliwa, katika kiroho amezaliwa, maana Mungu anaongea kiroho,
Ngoja ongea, ngoja. Ngoja kidogo. Hiyo andiko umetoa kwa sababu gani?
kwa sababu ile ingine anasema,
No, nauliza hivi. Yesu anasema hivi, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Anamaanisha nini?
anamaanisha alikuwa hapo mbeleni. Ndio maana wewe ndio maana mimi niliposoma ile la kwanza imesema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, ili niwaamini kwamba alikuwako.
Alikuwako. Ah, tulia tulia tulia. Ah, ngoja kidogo. Usichanganye kwanza vitu. Mjomba, mjomba, ndio naona hatuendi vizuri kwa sababu wewe unaruka ruka, unaruka ruka.
Ndio maana nimekusomea ile la kwanza
Twende kwa kitu moja tumalize, twende kwa kitu kingine. Wametoa 8:58 inasema hivi, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi ni.
ako.
Kwa hivyo Yesu alikuwa kabla Ibrahimu, sawa?
Yeah.
Na sisi zote tulikuwako, hata wewe ulikuwako na mimi nilikuwako. 9:1 kitabu cha Zaburi.
Na ndio maana mimi nakwambia hivi, usijiulize swali
Ah, tulia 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 baba, tulia tulia. Angalia,
Kaka,
kuhusu
tulia tulia.
usikonde, usikonde kaka,
alikuwa wapi.
Tulia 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 tulia.
Soma.
usikonde.
Hata sisi tulikuwako. Wewe ndio usomaji, wewe sisi tulikuwako hata sisi.
Soma.
Inasema mwalimu wangu.
Inasemaje Zaburi 9:1?
Wewe Bwana
Wewe Bwana ambaye ni Mungu,
umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
sisi tumekuwa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo hata sisi tulikuwa huko, wao wanadamu wote unaona ni siku zetu za kuingia duniani tulikuwa hatujazaliwa. Ehe.
Wewe kabla haijazaliwa milima,
Kabla milima haijakuwako tuko kwa Mungu sote.
wala hujaumba dunia,
Ehe.
Wewe kwanza umeamini Yesu ni Mungu?
na tangu milele na milele
Angalia milele na milele tulikuwa kwa Mungu.
ndiwe Mungu.
Na ndio mimi nakuuliza, umeamini kwamba Yesu ni Mungu?
Wewe namna gani bwana? Wewe unafikiri ni ati ni yeye alikuwako? Sisi sote tulikuwako.
Sikiza. Ndio maana mimi ni wewe unauliza kama Yesu alikuwa wapi, amezaliwa kwa njia gani?
Hata watoto ambao hawajazaliwa bado walikuwepo.
Sisi tumeumbwa kwa mavumbi, Yesu mwenyewe ameumbwa kwa uwezo wa Roho. The power of God.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
The power of God you cannot exercise when you don't have the Holy
Sasa unahubiri wewe utoi maandiko.
Toa
Ngoja kidogo, taratibu,
Spirit.
andiko kaka,
taratibu. Nauliza hivi, wewe kuzaliwa kwako, ngoja kidogo.
sio mahubiri.
Aje.
Wewe mwenyewe mjomba, nasema hivi, ongea na mwalimu hapa, huyu ni msomaji wangu.
Toa maandiko, maandiko, maandiko.
Wewe kuzaliwa kwako na mama yako ni uwezo wa ngoja kidogo. Mimi mwenyewe ama niseme hivi, kuzaliwa mimi kwangu ni uwezo wa baba yangu na mama yangu ama ni uwezo wa Mungu?
Ya kwanza.
Jibu swali,
Ajibu swali.
Wakati
Nataka
jibu swali,
sikiza kwanza.
ujibu swali. Ndio nataka ujibu.
Nataka unishike. Wakati kati Mungu anaumba.
Mimi sikuuliza mambo ya kuumba.
Mungu ndio
jibu swali unaloulizwa.
Ai, huyu naye ni mwingine.
maana
Hata ukiulizwa, ukimuuliza kitumbua
Ukiulizwa nyanya usijibu kitunguu.
unaona kile nitamjibu kitakuwa na kulingana na moyo wake.
anasema mawe. Nasema hivi, nasema
Wewe unaulizwa nyanya unajibu kitunguu.
Na mimi simjibu kulingana na wewe, na mjibu kulingana na ufahamu wangu, kulingana na hii neno.
Nauliza hivi, nauliza hivi. Sasa hiyo.
Sasa hapa pembeni kwa sababu
Sikiza kwanza, kwa sababu moja
Sasa wewe hatuelewani kwa sababu namuuliza hivi, kila mtu nisikize sasa vile mimi nieleze. Wacha mimi nieleze. Unanisikiza vizuri. Watu wote walioko duniani kuzaliwa kwao, Yesu amezaliwa na Mariamu bila mume.
Ni uwezo,
Hawa amezaliwa kutoka kwa babu ya Adam, hana baba hana mama. Adam ameumbwa kutokana na matope, hana baba wala hana mama. Mimi na wewe tumezaliwa kwa maji ya mwanaume na mwanamke, na hii yote ni kwa uwezo wa Mungu.
ni uwezo wa Mungu.
Wote wamepitia kwa Mungu. Wewe usikile ni ujanja yako ati mzazi wako alifanya ati ndio uzaliwe.
nikuulize kweli kabisa,
Hiyo kuna watu wengi wako hapa duniani wamejaribu kutafuta mtoto.
vile
Ngoja kidogo nisikize kwanza. Kuna watu wengi hapa duniani wana mke na bwana wanajaribu kufanya kazi waone kama watapata mtoto na wanakosa. Pengine mwingine ni tasa na mwingine sio tasa. Kwa hivyo kuzaliwa kwetu sisi zote, kila kitu yote ilizaliwa ni miujiza ya Mungu.
fanya hivi,
Mungu ameumba wanadamu kwa miujiza hii. Sikize, miujiza nne. Miujiza wa kwanza ni wa Adam. Ameumbwa na kwa matope, hana baba hana mama. Muujiza wa pili ni wa Hawa. Hawa hana baba wala mama. Muujiza wa tatu ni wa Yesu, amezaliwa kwa mama bila baba. Muujiza wa nne ni mimi na wewe tuko na baba na mama.
lakini kuna tofauti, kuna utofauti.
Namna gani bwana? Kitu rahisi tu. Ama nimesema mbaya mzee?
Sisi sikiza kwanza, kuna kitu inaitwa,
Nimesema ukweli. Lakini yeye haelezi.
kuna kitu pale mwanzoni.
Haya, hebu tueleze.
Pale mwanzoni Mungu alipokuwa akiumba, akaumba mtu kwa dust, kwa mavumbi mwanadamu, lakini huyu ambaye ni Mwokozi anaumbwa kwa
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
toa andiko hizi stori nyingi
Ngoja kidogo. Hiyo maneno.
soma Mathayo 1:18.
1:10.
Mathayo 1:18.
Hizi stori nyingi za kueleza eleza nyingi hizo.
Anza hapo tukiteremka. Mtu wa kwanza tunajua ni mavumbi, lakini wa pili ataumbwa kwa njia gani?
1:18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposa na mtu na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa
Pasimamisha hapo tu. Alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, the power of the Holy Spirit.
Kwani mwalimu amekuelezea?
Ndo maana anamwambia hivi, sisi
Si ndio amesema hapa saa hii?
Ngoja kidogo.
tunasikiza kwanza. Ndo maana sisi
Najua wewe unahubiri. Hapo
Auliza tu kama una swali.
na ndo maana
kama wewe ni pastor.
Huyu ni
Kama una swali unauliza.
Wewe ni kuhubiri unahubiri.
mwinjilisti, huyu ni mwinjilisti huyu.
Wewe ni kuhubiri unahubiri. Wewe sisi tunataka maandiko, wewe unahubiri.
Tunataka maandiko bro, sio maelezo mengi.
Hapa tuko barabarani, hatuko kanisani, hatuko msikitini. Kwa hivyo hapa ni
soma la mwisho
Gani?
ukisema kitu unatoa evidence.
Isaya, I think
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo kabla hujasoma.
Eh?
Sikiza ndugu, sikiza. Nimekuambia hivi na mimi narudia tena mara ya pili ya kwamba watu wote wako duniani wamezaliwa na neno la Mungu.
Eh. Hana baba hana mama. Na sasa hiyo ndio inakuwa miujiza ya Mungu ya kwanza.
Kwa sababu Mungu alisema hii mbingu ni, ngoja kidogo, hii mbingu ni neno ama si neno?
kuna utofauti katika uumbaji.
Ngoja kidogo, hii mbingu tunaona ni neno si neno?
Mungu amefanya miujiza mingapi? Minne. Yenye tukianza kujiuliza mimi na wewe
Sikiza, katika uumbaji, baada ya
Nauliza hivi.
hatuwezi pata jibu.
kusikiza kwanza, baada ya kuumba mwanadamu wa kwanza kwa mavumbi, hao wengine watakaye kuja atawaumba kwa tumbo, na ndio maana mwanadamu anazunguka kwa tumbo miezi 9, na hujui vile ataweka masikio, haujui vile anavyoweka mpaka mapua,
Miujiza ya kwanza ni kuumba Adam bila baba bila mama. Unaona? Miujiza ya pili ni kuumba Hawa bibi ya Adam bila baba bila mama. Tunaambiwa alimtoa wapi? Miujiza ya tatu
Toa
Ngoja kidogo,
ni kuumba
andiko.
mpaka nywele
Yesu
ngoja kidogo,
haujui
Acha maelezo.
nauliza hivi. Ngoja kidogo.
bila baba lakini ako na mama.
Yesu alikaa tumboni.
Hiyo ni miujiza ya ngapi?
kabisa.
Na wewe ulikaa tumboni.
Miujiza ya nne ni kuumba sisi
Mimi nilikaa tumboni, maana ni uumbaji Mungu
Tulia, tulia. Kwa
na mama
aliumba
uwezo wa nani?
na baba.
wa Mungu.
Sasa swali inakuja, mbona hawa watu wote wameumbwa hivi na sisi
Kwa hivyo si wewe na Yesu na sisi tuliwekwa kwa uwezo wa nani?
Tulikuwa tumboni kwa uwezo wa nani?
tukikuja ni kwa baba na kwa mama, kulingana na miujiza
Ulikuwa tumboni kwa uwezo wa nani?
Sisi wote tumeumbwa kwa uwezo wa Mungu.
yake? Na yeye amesema anaumba anavyotaka
Tofauti ni maumbile,
Tumemaliza maneno. Kama
anavyotaka.
tofauti ni maumbile,
hiyo kama hapo iko sawa.
Kwa Quran tunaambiwa ye Mungu mwenyewe anapea
tofauti ni maumbile.
Njoo.
wanadamu wanaume na wanawake, anaweka mtoto kwa tumbo anavyotaka
Na sisi hatuulizagi mtu akiwa mbali. Hiyo wacha ikae. Hiyo kama ni mbali hapana kuja hapa.
So Yesu umeamini kwamba ni Mungu?
Hata Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Yesu si Mungu.
Hebu nitolee andiko. Ngoja kidogo, usidanganye watu. Hii mchana jua si Yesu si Mungu.
Unaamini Yesu ni Mungu? Kwa sababu gani? Unaamini malaika kwanza?
Ngoja sasa unaniuliza tu, unaniuliza mimi natoa ushahidi. Mimi natoa ushahidi. Si umeniuliza swali.
Wewe unahubiri.
Wewe umeniuliza swali. Umeniuliza Yesu ni Mungu. Si wacha mimi nijibu.
Yesu ni Mungu katika utatu.
Wacha nijibu. Wacha mimi nijibu. Si ngoja nijibu.
Katika utatu.
Ngoja kidogo.
Nyamaza.
Wewe, si umeniuliza swali.
Hauelewi.
Si umeniuliza swali.
Ama hujaniuliza?
Nimeuliza wewe umeamini kwamba Yesu ni Mungu?
Si wacha nijibu swali. Si umeniuliza swali? Wacha nijibu swali. Wewe umeniuliza swali. Je, Yesu ni Mungu? Wacha sasa nijibu. Msomaji uko tayari? Na mimi nataka hiyo maandiko uifuatilie pole pole. Haya, 17:3 Yohana kwanza nianzie hapo. Ameniuliza swali. Wewe kama Muislamu unaamini Yesu ni Mungu? Si ndio nijibu swali? Haya, wacha nijibu na Biblia yako. Nisipo na Korani hutakubali. Haya, 17:3 Yohana.
Sio na pressure kaka.
10.
Mambo yanaenda vizuri.
Twende tu.
17:3 Yohana Mtakatifu.
Inasemaje?
Ana uzima wa milele ndio huu,
Kwanza Yesu anaambia watu uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe
Wakujue wewe, angalia vile naashiria, wakujue wewe
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na nani? Aha. Kumbe Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliofanyaje?
Yesu ni mtumwa, alitumwa.
Kumbe Yesu ametumwa na nani?
Mungu. Hiyo tunaelewa.
Kwa sababu yeye sio nani?
Sio Mungu.
Asante.
Sikiza.
Haya, story imeisha.
Asante, asante sana.
Hiyo habari imeisha.
Sikiza kwanza kile kilichofanyika.
Asante sana.
Nataka munisikize.
Asante sana.
Kile kilichofanyika ni
Sasa haya maelezo mengine hayo
Sijamaliza, sijamaliza. Ngoja kidogo.
haya,
Mchungaji,
Kidogo.
endelea, endelea.
Sasa ongea na hawa, uliza hawa swali.
mchungaji, tulia.
Acha amalizie huyo.
Namalizia hii swali ya huyu.
Imani.
Haya.
mambo ya mahubiri kanisani.
Kuja swali. Ngoja chukua swali lingine.
Ulizeni maswali.
Ngoja chukua swali lingine.
Hapana, nataka kuelezea.
Ngoja chukua swali lingine. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kuna kitu nataka.
Unajua wewe uelewi.
Sasa kuelezea ni kituoni,
Haya. Haya, uliza swali yako.
Mimi nataka niulize swali moja.
maelezo ni kituoni, kituo cha polisi unaelezea statement,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, tulia. Wewe unaitwa nani?
unaandikiwa OB hapa maandiko.
Mimi naitwa Keremi.
Mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe?
Na mimi naitwa Keremi Mung'athia.
Keremi Mungathia. Ungetaka kuuliza swali gani kwa Waislamu? Leo tumetoka msikitini, tumekuja hapa mtuulize maswali.
Nauliza hivi. Acha nikuulize.
Tena ile ambaye mnaonaga ni ngumu kabisa. Pengine mnaonaga chance.
Mimi hata sikuulizi ngumu.
Sasa mmepata chance leo mtuulize maswali.
Mimi siulizi ngumu.
Ah, uliza.
Nauliza swali ya Yesu na Muhammad. Walikuwa watumwa wawili. Walitumwa sababu gani hapa duniani? Hiyo tu munijibu hiyo swali.
Oh, unaona sasa hiyo ni maswali kama hiyo mjo wewe bwana.
Sio.
Wewe sasa hiyo ndio swali, huo ndio umeleta swali la maana. Yesu na Muhammad, kwanza yeye anajua, ni msomi huyu. Anasema anajua ni watume wawili.
Watumwa wawili walitumwa sababu gani?
Hawa wawili walitumwa kwa sababu gani?
Sema.
Sawa, hiyo ni swali mzuri sana. Swali mzuri sana.
Mimi nataka nikuulize
Wacha nianze na Muhammad kwa sababu nianze na Muhammad alafu nikuje kwa Yesu.
anza na yeye.
Nianze na Muhammad.
Anza na yeye.
Haya, Muhammad sasa huyu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe Muhammad ulitumwa kuja kufanya nini hapa duniani? Kwanza nitolee katika Korani 7 ama 25:51. 25 Korani 25:51. Wacha nianze na Muhammad, usikie habari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
25:11 Al-Karim.
51 51
51 Al-Karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
inasemaje?
Na kama tungetaka
Mungu anasema kama angetaka
tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao,
kila mji angeleta nabii, kila mji, Nairobi nabii, London nabii, New York nabii, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
nani? Korani inasema Muhammad ametumwa kwa watu wote. Ndio naona ikifika siku ya kwenda kule Maka, watu wote duniani, wazungu, watu wote wanaenda Maka. Kila mwaka wanaenda katika nyumba ya Mungu pale katika Maka. Eh? Haya, alikuja kufanya kazi gani? 65:11. Kazi yake ndiyo hiyo.
65.
Hata kuna mwingine alikuwa anauliza katakata kama Waislamu wanapotoaga sadaka. Haya, hiyo ataileta hiyo swali hapa, nitamjibu tu. Eh?
65:11 Al-Karimu.
Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Mtume anayekusomeeni aya za Mwenyezi Mungu zinazobainisha kila linalohitajiwa ili kuwatoa wale walioamini na wakatenda mema, kuwatoa katika giza kuwapeleka katika nuru.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Mtume alikuja kutoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru. Ndio naona sisi Waislamu hatukubali kitu ovyo ovyo. Mtume sisi mpaka tufanye research ya kitu. Hata imamu msikitini akitufundisha msikitini, tukiona aendi ile njia iko sawa, tunainuaga mkono. Tunamwambia Sheikh, hebu tuelezee vizuri. Sio kama nyinyi kule hamkubali kuuliza maswali. Ukienda kuuliza pasta maswali na kwa wacha kuuliza maswali, kuuliza maswali.
Kemea pepo ya maswali.
Unaanza mnakatazwa kuuliza maswali. Sisi hatukatazi, tunauliza maswali. Kwa hivyo Muislamu huwezi kumpeleka hata hivi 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 hivi. Sasa nimemalizana na Muhammad. Umesikia mambo ya Muhammad? Yeye ametumwa kwa watu wote, kutoa watu kutoka giza katika nuru.
Tuingie sasa katika mtume.
Naye Yesu alitumwa kuja kufanya nini?
Wacha
Hapo ndio namalizia sasa.
Waislamu
Naanza sasa.
ama sio jina ama tunatumia jina mbaya.
Naanza sasa operation ya Yesu.
Isa bin Maryam.
Isa.
Haya, na sasa naenda kwa Yesu.
Kulikuwa na Isa na Muhammad. Hao wote ni
Umeniuliza watu wangapi? Wawili. Biblia inasemaje? Nyinyi ndio mnasoma Biblia. Sikia Biblia inasema. Mimi nitauliza Biblia, mimi nitatoa maneno yangu kwa kichwa yangu. Sawa? 19:10 kitabu cha Luka.
Sasa na
Na uisapoti na John 3.
Ngoja wewe, tulia wewe.
John 3:14.
Wewe ni kuhubiri na hubiri.
hiyo ni yangu, hiyo ni yangu.
Na nilikwambia hapa si kuhubiri.
Si anasoma. Yeye atasoma tu.
Ah, wewe wacha hii swali si yako. Wewe swali yake isomwe.
Isomwe.
Wewe kaa kando
Wewe
Ndo nataka ajibiwe,
mheshimiwa.
wacha swali yake isomwe ndio
aweze kujibiwa
Wewe
atajibu.
yangu.
kaa kando, wewe kaa kando.
Soma, soma, soma mwalimu.
Wewe umeshamaliza kuhubiri.
Wewe tulia.
Hapa tunataka maandiko, mahubiri kanisani, maelezo kituo cha polisi.
Na mimi nauliza swali.
Maandiko matakatifu itaki
Kama mabishano.
Bax.
Kweli kabisa. Na mimi nauliza swali.
19:10 nasema kwenye kuandika, kwa kuwa mwana wa Adamu
Tunaambia mwana wa Adamu ambaye ni Yesu.
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kumbe Yesu alikuja duniani kuokoa kile kilichopotea. Hicho kilichokuwa kimepotea ni nini? 15:24 Mathayo.
Inasema kwa wenye kuandika, akajibu akasema, sikutumwa
Inasemaje? Akasemaje? Yesu anasema I was not sent.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbe Yesu anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Akarudi akasema I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Hayo maneno alipokuja Paulo naye akathibitisha hayo maneno 13:23 Matendo ya Mitume.
Ya wakati huyo tumeongea na yeye.
Inasema kwa wenye kuandika, katika
Inasemaje?
Huyo ni wa nyumbani huyo.
uzao wake mtu huyo,
Nataka uniambie kama naongea urongo eh?
Mimi
katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Nini? Angalia, Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi
yaani Yesu, kama alivyoahidi,
kama kumbe Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi kama alivyofanyaje? Na mnaibaka kanisani mnasema ni ahadi ya Bwana haibu.
haivunjiki milele.
Si wote husema, si wote husema.
Ahadi ya Mungu inavunjika. Haya, no, ngoja kidogo, ndio mimi nasema hivi.
Wacha
Ahadi ya Mungu
Na
Ni wengine.
imevunjika.
hebu niulize,
kuna wao,
Ah, tulia kwanza.
wacha niulize swali.
Ngoja kwanza.
Ah, sijamaliza.
Wewe ushamaliza, mpe nafasi yake huyu.
Sijamaliza. Ngoja kidogo nimalize.
mimi nimesema si
Acha
Ngoja kidogo.
wote,
pressure kaka.
Hiyo maswali nimejibu ama sijajibu?
sio sisi wote husema.
Nauliza, ni wewe nauliza. Ah, nauliza. Swali lako imejibika haikujibika?
Yangu imejibiwa vizuri na mimi najua Yesu ni mtume kama Muhammad.
Iko sawa? Eh.
Hao wote walikuja watume.
Ehe, tena wewe ni mkweli kabisa. Wewe huyu anasema swali lake amejibiwa na anajua Yesu ni nabii kama Muhammad. Na maneno hayo amesema ni ya kweli, Waibrania 3:1.
Lakini mimi ningependa kuuliza kitu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Usikonde, usikonde, usikonde mheshimiwa.
Na neno la Mungu si lenyewe la
Mimi nataka kuuliza kweli kabisa.
Taratibu.
wewe,
Mimi nataka tusome Yohana 13:16 5.
Korani iko hapa. Tunataka mtuulize maswali ya Korani.
tutafuatilia hiyo
Tukiteremka hapo tujue kazi ya Yesu ilikuwa gani.
kweli
Hakuna haja ya kuteremka. Inasema mwalimu wangu. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Aha. Nani? Nani? Kweli wewe umesema maneno ya kweli kabisa. Yesu ni mtume. Angalia kijana vile yako mzuri.
kama wale
Kijana mzuri huyu. Kijana mzuri.
Hatujakataa Yesu si mtume.
Sasa Korani
ishara
Sikiza kwanza.
sasa angalia, tunataka mtuulize maswali ya Kiislamu.
Nataka munijibu.
Tunataka mtuulize maswali ya Kiislamu. Hebu tulia kidogo.
Sikiza.
Karibu sana kaka.
Sasa Yesu yuko wapi?
Yesu alipaa mbinguni.
Ako mbinguni. Kule mbinguni saa hii tuko hapa. Tuko hapa Kiserian. Huyu Yesu kule mbinguni saa hii ni nani? Cheo chake kule mbinguni.
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Kwa andiko gani? Tupatie Biblia tutolee.
John 3:16. Soma tu. John 3:16.
Tunaongea mambo ya mbinguni.
Akiwa mbinguni bro,
Tunaongea mambo ya mbinguni. Hatuongei mambo ya akiwa duniani.
Alisikiza.
Nimekuuliza swali ndogo tu. Sijui kama wewe ni mchungaji ama si mchungaji. Saa hii Yesu yuko wapi? Mimi najua kama sio Waislamu tunajua Yesu yuko mbinguni kweli. Ako mbingu ya tatu kule. Na wewe pia ukasema pia ako mbinguni. Sasa kule juu mbinguni saa hii cheo chake ni gani?
kwa sasa
Kwa sasa?
Kwa sasa alienda kukaa mkono wa kuume wa Mungu
Kama nani?
kama mwana wa Mungu.
andiko
Una andiko?
John 3:16.
Hiyo ndio unasema hivyo.
Subhanallah.
John 3:16.
La ilaha illa.
The Son of Man.
huyo ameishiwa.
Ashhadu an la
Sasa mimi nimekuuliza mambo ya mbinguni, hutaki kujibu. Kama hutaki kujibu mimi nitajibu.
inna lillahi.
Wewe unaulizwa nyanya, unajibu kitunguu.
Mimi nimekuuliza kitu kidogo tu. Na ungeenda vile nimekuuliza Yesu yuko wapi? Ako mbinguni. Na mimi nikakwambia hata sisi Waislamu tunaamini Yesu yuko wapi? Ako kule juu.
Hebu nikuulize.
Sasa nikakuuliza, au usiniulize kwanza kama hujajibu swali langu. Nikakuuliza hivi, kule mbinguni cheo chake ni gani? Cheo.
Si alimaliza kazi yake hapa duniani?
Akipoenda kule mbinguni, cheo chake kule mbinguni yeye ni nani?
Yuko wapi?
Simple tu question.
Very simple. Alitumwa amalize kazi yake duniani,
Baada ya
Sahihi.
akae akae mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa Mungu.
kumaliza kama nani? Kama mwana wa Mungu.
Yeah.
Kwa andiko gani?
Si nimekwambia John 3:16. Maana kwa
Akiwa mbinguni. Hii ni ulimwengu.
Hii tunaongea mambo ya ulimwengu, tunaongea mambo ya mbinguni.
3:16 inazungumzia mambo ya ulimwengu. Umeulizwa mbingu.
Haya, wacha nijibu, wacha kwa sababu umeshindwa, si umeshindwa wewe kutoa. Unaogopa kutoa. 7:55 Matendo ya Mitume.
Inasema mwalimu wangu.
Fungua hii yako uone kama inasema ukweli.
Ala tena uchunge sana mpaka watoto kama hawa wasianze kukucheka mapema.
Mimi ninajua.
Eti
Haya.
Ujue Yesu, nimeuliza swali moja.
unashindwa ya kwamba hujui past tense, hujui present tense, hujui present continuous.
Yesu anapeana uzima. Hiyo hujanijibu. Kama mwana mende anapeana uzima.
Nitakujibu hiyo.
Sikiza kwanza.
Nitakujibu.
Yesu anapeana uzima.
Ngoja kidogo.
Muhammad anapeana uzima.
Ngoja kidogo. Nitakujibu. Saa hii tu.
Ama Muhammad anaokoa kiu.
Ngoja kwanza tumalize kwanza hii.
Haya, soma hiyo.
Kwanza hii imekushinda. Yesu ako juu mbinguni, cheo chake ni gani akiwa mbinguni kwa Mungu?
Mkamba Kasewe.
Sasa wacha nikusaidie. 7:55 Matendo ya Mitume.
Inasema kwenye kuandika. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu namjua. Roho Mtakatifu namjua. Anaongea urongo.
Aongee
Huu ni Stefano amejazwa Roho Mtakatifu. Sikia Roho Mtakatifu vile anasema.
akakaza macho yake akitizama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa kuume mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu ako mbinguni kama vile ulikuwa umesema, amekaa mkono wa kuume wa nani? Wa nani? Kule mbinguni.
wa Mungu.
Awasikie cheo chake.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema, Kumbe Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Nimejibu hivyo.
Ni Biblia ndio nimesema.
Nimejibu hivyo tu.
Nauliza hivi. Yesu imesema, ngoja kidogo, imesemaje?
Kenye sikiza.
Akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Rudia andiko. Toa hii yako, toa hii yako, toa hii, toa hii.
Mungu ni Adam.
Toa hii yako. Hii labda inadanganya. Toa hii yako ya kizungu, toa hii.
Hawa watoto wanakucheka.
Toa hii.
Yangu.
Imagine Unauliza swali lakini swali yake hataki.
Si utoe hii yako, mbona unaogopa kutoa yake?
Somea sasa kazi ya Muhammad.
Toa hii yako hii. Toa hii, toa hii kwanza. Mwalimu ngoja. Wasome yake. Wasome yake. Ameshindwa huyu. Sasa 7:55.
Mpaka watoto wanakucheka, imagine.
Saba.
Yaani wanaona
7:55 56. Soma, nataka tusome yake. Jameni, hii wachana naye kabisa.
Lakini yeye
Soma tu, soma. Sikizeni. Anasoma yake tuone kama inaendeshana na hii.
akijaa Roho.
Endelea.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa Mungu,
Akiangalia wapi? Na nani? Upande wa kuume.
upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea, maliza.
On the right hand side.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa hivyo imesema ni mwana wa nani? Jameni, unaona ile maneno.
Ndio maana nilikwambia hivi. Sikiza ndugu yangu, hebu tusomee.
Ile maneno alikuwa na hapo, alikuwa anakataa, alikuwa anaficha ficha.
Ndio maana nilikuuliza kama umeamini kwamba Yesu.
Unaona sasa shida yake?
Sikiza kwanza ndugu yangu, unajua kuna kitu inaitwa, sikia ndugu yangu,
Alikuwa anaficha. Alificha. Niona watu wanakimcheka. Watu wanamcheka kwa sababu ya nini? Alikuwa anaficha maneno.
Sasa wanaificha kama bangi kaka.
kuna kitu ya sikiza kwanza.
Hakuna haja ya kuficha maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu mtu afichagi. Na maneno ya Mungu haina pressure. Maneno ya Mungu haina pressure.
Sijaficha, si nimekujibu hivyo nikakwambia ameketi mkono wa kuume wa Mungu
Sasa umekubali ya kwamba Yesu ako mbinguni kama mwana wa nani?
kabisa, mwana wa Mungu, lakini katika kiroho sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Wacha. Unakataa ile maandiko imesema. Wewe unajiwekea yako.
Sikiza.
Unajiwekea yako, shida yako.
Kuna kitu moja nataka ujue.
Shida yako unajiwekea yako.
Kuna kitu moja nataka uelewe.
Sasa wacha niulize swali lingine. Sasa nimeona tuwezi endelea kwa sababu wewe
Nijibu kwanza. Nijibu kwanza, nijibu kwanza.
anakataa.
Sikiza kwanza.
Anakataa maandiko.
Nijibu kwanza kama Muhammad anapeana uzima.
Nimemwambia unajibiwa nini na nimeshajibiwa. Hebu kata hapo.
Nijibu kwanza kama
Swali lako ni gani? Kwanza unaitwa nani? John Kariuki. Kariuki kama mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe ni John Kariuki. Sawa. Sasa unauliza Mungu ni nani? Mungu ni muumbaji. Ndio ameumba hii mambo yote, hii dunia yote, wanyama, binadamu, mashetani, kila kitu kimeumbwa na Mungu.
Shetani kiumbe wa Mungu.
Shetani ameumbwa na Mungu.
Kiumbe chake.
Unamwamini Mungu?
Eh?
Unamwamini Mungu?
Mimi namwamini, wewe muamini, wewe unamwamini?
Mimi namwamini Mungu.
Sote tunaamini Mungu.
So, sasa Mungu ni mmoja.
Mungu ni wangapi? Hata mimi
Allahu Akbar.
Kweli, hata mimi naamini Mungu ni mmoja.
Iyyaka na'budu
Kumbe unajua.
Wewe ni Muislamu?
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Maana akiumba ndio maana anasema na tuumbe mtu kwa sura yetu.
Mimi ni mpagani.
Mpagani.
Lakini
Alafu nikuulize.
Amemeza.
Niulize baba.
Umepitia pahali kidogo.
Amepita. Huyu amemeza meza kidogo.
Nasikia
Hapa tuko na swali.
Amemeza huyu.
Lakini hiyo kitu ni nzuri.
Swali lingine
Kitu gani?
Hiyo. Wewe unajua.
Umesema Mungu ameumba mashaitani, maruani.
Nasema hivi, kuna kitu kingine nauliza. Hiyo kitu ambayo najua, sitaki niseme sana.
Sasa ndio nataka kuambie.
Hiyo kitu ni
Acha ujanja.
Alhamdulillah.
mzuri ama ni kitu mbaya?
Uko na imani?
Najua ni kwa nini nasema hivyo. Najua kwa nini mimi nasema hivyo.
Na sawa. Uko na imani?
Nasema hivi, nisikize, ongea na mimi.
Uko na imani? Tunaongea wote.
Ndio mimi nasema hivi.
Kuna kitu inaitwa kuamini na imani.
Ndio mimi nasema hivi.
Kama unaamini kwamba Yesu ni Mungu katika utatu, maana ya Mungu akiumba anasema
Imani ni nini? Imani sikiza.
Una pasa naye.
na tuumbe.
Ongea na nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kimani.
Kimani. Nani jitako Kariuki? Na mimi naitwa Kariuki.
Nauliza, Yesu na Mungu ni nani anapeanaga uzima?
Ni Mungu anapeana uzima.
Yesu anapeana uzima, ndio maana alikuja.
Andiko gani?
Haya.
Ona mpaka wenzako wameanza kukataa.
John 3, John 3:14.
16.
Haya.
John 3:14 inasema hivi: kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu angejiita mwana wa Mungu, angejiita
Mwana wa nani? Kwa nini?
Ngoja kidogo.
ataitwa. Sikiza kwanza,
Taratibu, taratibu. Taratibu.
sikiza kwanza, wacha kwanza tusome kile nimesoma.
Taratibu. Ngoja.
Sikiza kwanza, kama Yesu anapeana uzima, nataka unisikize.
Wapi? Wapi?
John 3:14.
Soma.
John 3:14.
Soma.
Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu.
Tulia. Tulia. Ngoja kidogo.
Sikiza kwanza,
Usiongeze maneno yako. Hii maneno unaongeza kwa sababu unasoma moja alafu tena unaongeza.
tuko hapa chini, mstari wa 15.
Usiongeze. Kwanza imesema mwana wa nani?
Mwana wa Adamu,
Mwana wa Adamu ni nani?
Yes.
Yesu Kristo mwana wa Adamu.
Kumbe mwana wa Adamu ni nani?
Nikuulize swali, nikuulize swali na wewe.
Jibu swali. Jibu swali. Sio mimi nimesoma, tena umesoma yako.
Sawa kabisa.
Ile iko kwa simu, sio hii.
Ni
Umesema mwana wa Adamu kwa mujibu wa Biblia ni nani?
Si unaulizwa kwanza.
Yesu ni mwana wa Mungu, maana amezaliwa. Sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Oh, saa hii umekubali, ulikuwa umekataa. Ulikuwa umekataa.
Cha pili itakujibu tu Biblia yenyewe vile katika ufalme wa kiroho aliitwa mwana wa Mungu.
Ati ufalme wa kiroho. Andiko gani hiyo?
Sikiza kwanza, tuendelee hapa chini, tuendelee kwanza hapa chini ili tujue kwamba kama anapeana uzima.
Andiko gani hiyo? Endelea. Endelea.
Tuko kwa uzima kwanza.
Endelea.
Hana budi kuinuliwa ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye, lakini haisemi katika Mungu. Ujue hiyo.
Endelea.
Na niko na swali hata mimi kwako.
Mstari mwingine nasema, maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akapenda wanadamu, akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Dakika 3.
Ni nani huyo?
Haya.
Tulia, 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 tulia sasa. Kwa mujibu wa Biblia, Mwenyezi Mungu ako na wana wangapi?
Mwana mmoja, mwana wa Mungu.
Hakuna mwingine.
Sisi tunafanyika, sikiza kwanza,
Nauliza tu, nakuuliza swali ndogo tu. Je, kwa Biblia kuna mwana mwingine?
wako
Salamu alaikum,
Wako eh?
kwa kufanyika
salamu alaikum, salamu alaikum.
Ngoja kidogo, taratibu tu, taratibu.
wako
Kwa hivyo mwana wa Mungu wa pekee, ukisema kitu wa pekee, kuna mwingine ama hakuna?
ni wa pekee, maana ni Mwokozi, ndiye anayeokoa wanadamu.
Kwa hivyo hakuna. Tulia kwanza. Kwa hivyo hakuna mwingine.
Hakuna hakuna mwingine wa kuokoa.
Hakuna mwingine. Na ikipatikana mwingine, ngoja tulia, tulia kidogo kidogo.
Sikiza kwanza, nataka unisikize, sikiza mimi.
Kwa hivyo hakuna mwingine wa kuokoa. Hakuna mwingine.
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Na ikipatikana mwingine itakuwaje?
Atatoka wapi?
Haya, 3:9 Waamuzi. Wacha nimalize hiyo.
Dakika 2.
3:9 Waamuzi.
Mchungaji.
Amesema Yesu ndio wa pekee wa kuokoa. Hebu tuulize Biblia, hiyo maneno anasema ni ya kweli ama ni ya urongo? 3:9 Waamuzi.
Hata hiyo uzima mwenyewe nani anampea nini idhini ya kupeana hiyo uzima?
Waamuzi 3:9. Soma Waamuzi 3:9. Sikiza, sikiza hapa, hii ni Biblia eh.
3. Inasema 3:9 Waamuzi.
Aha. Aha. 3:9. Aha.
Kisha wana wa Israeli
Sikiza, Yesu alikuwa Mwisraeli.
Kabisa.
Haya, kisha wana wa Israeli wakafanyaje?
Walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi.
Walipomlingana Bwana, akawainulia wana wa Israeli mwokozi. Nani?
Nani aliye mwokozi? Kwa jibu hiyo kwanza.
Ngoja wewe, sikiza hapa.
Tuendelee.
Endelea soma.
Sikiliza kitabu.
Tuendelee ndio nijibu.
Akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi.
Nani? Aliyewaokoa nani huyo? Kumbe kabla ya Yesu kulikuwa na waokozi wengi. Kumbe kabla ya Yesu na kuongeza mwingine, ngoja sijamaliza.
Hapa tunaongea, sikiza kwanza.
Acha presha kaka, acha presha.
Tulia, tulia mjomba, wacha pressure.
Sikiza kwanza.
Huyo tumepata wana wa Israeli
Hapa
Othnieli.
walikosea, wakaletewa mwokozi
tunaongea kuhusu uzima.
Ah.
ambaye anaitwa Othnieli akaokoa wana wa Israeli.
Mwana wa Kenasi.
Haya, sikia mwingine, soma hapo 15.
Ndugu yangu, kuna tofauti ya uzima wa milele.
Tulia, tulia,
Acha
Sikiza
tulia, tulia,
tulia.
kwanza.
tulia.
Mwingine.
We,
Sikiza kwanza.
Lakini
Anarudi tu pale.
Kuna tofauti hapo.
wana wa Israeli
wakafanyaje? Kufanya makosa tena, ikafanyaje?
walipomlilia Bwana, Bwana akawainulia mwokozi Ehudi mwana wa Gera.
Nini? Nani mwingine? Yehudi. Hao ni wangapi sasa?
Salamu alaikum.
Wewe.
Sikia.
Kesho.
Si ufunge na sala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.